Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
Ndio.
Kipindi chetu. Mheshimiwa MSUYA, kwa kipindi kirefu umekuwa kwenye serikali ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika nafasi mbalimbali, na unaonekana ulikuwa unaaminika sana kwa Mwalimu Nyerere. Kwanza ulishika nafasi ya katibu kiongozi kwenye wizara mbalimbali kwenye serikali ya Mwalimu, baadaye ukapewa waziri mkuu. Wewe unadhani ni kwa nini Mwalimu aliweza kufanya haya?
Tumekuwa tunasikia mambo mengi public ya Tanzania, jamii ya Tanzania sasa hivi inapata habari nyingi za Mwalimu.
Ndio.
Nikitaja chache, juzi juzi walifungua ile jengo la ghorofa 31.
Taasisi ya Mwalimu Nyerere.
Juhudi zote za hizi taasisi na nini na nini, tunajaribu kumwelewa Mwalimu, fikra zake na nini he stood for as a person, as a leader na kiongozi wa hasa Tanzania. Kitu tunachokosa sasa hivi ni utafiti unaoweza kufanywa na vyombo vya habari kama vya kwenu au vyuo vikuu na kumtazama Mwalimu katika fani mbalimbali na wakaandika makabrasha mazito yenye ukweli. Baada ya hapo sasa itakuwa ni rahisi, mnamuona Mwalimu kama kiongozi wa Tanganyika au watano kwanza wa Tanzania akishughulika na matatizo ya Kitanzania. Mtamuona Mwalimu kama kiongozi akishirikiana na wenzake katika East Africa na katika Afrika. Wakati tunapata uhuru wa Afrika waliosoma na wenye ujuzi ambao walikuwa wanatazamiwa waingie wasaidie hii elected government ya tano, walikuwa wachache sana. Kwa hiyo wote tukaingia mle ndani, na bunge la kwanza la baada ya kupata uhuru 61, wasomi mle ndani walikuwa wachache, ukiacha mawaziri na watu wachache. Ni kwamba wengi wetu tulikutwa na historia kwenye hicho kipindi cha uanzishwaji wa taifa jipya mahali ambapo hapakuwa na watu wengi, na Mwalimu alijaribu kutudraft into the system ili tuweze kujifunza kuendesha serikali ambayo inaongozwa na TANU na baadaye CCM. Kitu kimoja nataka kuambia ambacho sikioni siku hizi hasa katika ngazi zingine ni kwamba kwa wale tuliochaguliwa walikuwa na mori ya kudo their best kutafsiri sera za serikali ile kwa vitendo ili kukidhi matarajio ya wananchi. Pili, Mwalimu mwenyewe ni very hard working, ni kitu ambacho hakisemwi hapa. Ni mtu alikuwa anafanya kazi kweli, kusoma, ingawa alisoma huko Scotland na wapi, lakini kusoma karatasi haya ya kiserikali, ya miradi, ya nini, ya usalama, ya kivita, mifumo ya serikali, mkileta kwenye kilimo na nini. Sisi katika vikao vyetu tukasema lazima tufanye kazi, tusimlet down Mwalimu. Mimi nilikuwa basically civil servant. Na siku moja ndio akaniita akasema, Cleopa, nataka kukuteua uwe mbunge na hapo hapo nitakuteua uwe waziri wa fedha.
Na upate na
Tukabishana bishana, akasema nimsaidie kazi pale. Kama lakini waziri wangu ni Mheshimiwa Jamal, akasema anajua nitampa kazi nyingine na hivi na hivi. Wanasema ukifanya hivi utapinduliwa na hivi na hivi na hivi. Anasema lakini kitu cha ajabu nilichomshangaza, nikawaambia basi kama hamtaki nifuate haya ambao wanaita mapendekezo ya kina MSUYA na Bomani, hebu leteni ya kwenu ili tutatue, maana tatizo liko, hauna mtu anakataa tatizo, tatizo liko.
Liko ya.
Leteni mawazo na ninyi maprofesa. Nasema wamekwenda hawajarudi. Nikamwambia ndio hivyo politics ilivyo.
Ndivyo ya
Watu watakuja hapa watakudanganya hivi na hivi, lakini when it comes to practical politics kwamba lete kitu ambacho ni practical kinatekelezeka, sio wengi watakuwa wanacho.
Wananchi.
Ni rahisi kulaumu kitu kingine under the pretext ya democracy na kukutisha, na wakati ule kwa sababu ndio rais nani Mwinyi ndio safari yake ya kwanza kukaa huku barabara kuchukua madaraka kutoka kwa Rais Nyerere, ilimtisha kidogo.
Mwalimu.
Baada ya pale vitu vikaanza kuingia madukani na nini, ile misururu ya watu kusimama barabara nani kwenye mistari wakingojea hiki kaisha, na watu wakaanza kumuita Mwinyi Mzee Ruksa.
Zilizo RTC. Ruksa ya
Mpaka sasa hivi nafikiri akitoka akapungia watu bado wanamkumbuka kama Mzee Ruksa.
kuja Mzee Ruksa ya wanamkumbuka. Twende hii, umekuwa ni Mtanzania pekee ambao ulishika nafasi ya waziri mkuu mara mbili. Ulishika wakati wa Mwalimu, ukaja ukashika wakati wa Mwinyi. Ni bahati ya pekee. Wewe kwako unaitazamaje hilo?
Sasa mimi sitazami kama ni kitu unusual, kwa sababu rais yote anayo power ya kuteua na kuteua watu wanaotaka. Kwa hiyo ile ya kwanza niliteuliwa 1980 nafikiri, baada ya kuchaguliwa mbunge wa wilaya yangu, nikaachishwa 1983 akasitisha uteuzi wangu akamteua Sokoine. Sokoine akaendelea, baadaye alipata accident akafa. Rais akamteua Salim Ahmed Salim ku continue. Kwa hiyo wakaendelea hivyo. Sasa hii ya pili mimi niliyoteuliwa ni wakati Mwinyi alipoanza, alianza na waziri wake mkuu alikuwa Warioba miaka 5. Mwaka wa pili wa miaka 5 akamchagua Malecela. For some unknown reason akamdrop Malecela mwaka wa 4, akanirudishia na wana come up very fast. Tukaweza kusimamia rasilimali zetu vizuri, tukaendelea na kuimarisha mifumo yetu ya mawasiliano, tukapunguza ufujaji wa fedha, tukaelekeza kwenye vitu ambavyo vitatupa nguvu. Kwa mfano haya mabarabara yatatuunganisha na reli inatuunganisha na nchi za jirani, ambao wakiwa wanapitisha mizigo yao kwetu itakuwa ni chanzo cha kudumu cha kupata mapesa. Ukiacha hayo tunatafuta huko nchini kama tuna madini au nini na nini. Kwa hiyo prospects ni kubwa, na fortunately tuna rais wa sasa ambaye analenga kwenye misingi ile ambayo Nyerere aliacha,
Okay.
na inshallah akimaliza kipindi chake cha pili
Yeah.
na baadaye mkapata mtu mwingine kama yeye,
Yeah.
nchi hii itakuwa tumepiga hatua kubwa.
Okay.
Subscribe MCL Digital.